Ikiwa ni siku moja tangu mchekeshaji maarufu hapa nchini Tanzania ambaye anatamba sana kupitia mtandao wa TikTok pamoja na Instagram, hapa namzungumzia Kiredio, kuweza kufanya challenge ambayo imezua gumzo sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambayo kwenye challenge hiyo ilikuwa inamhusu mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni mhitimu wa shahada katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuweza kufanyiwa surprise na mpenzi wake kwa kupewa gari, lakini sharti lilikuwa ni kutaja jina la mpenzi wake huyo. Baada ya mwanadada huyo kutaja jina tofauti na mpenzi wake, yaani kushindwa kutaja jina sahihi la mpenzi wake, basi ikawa sio bahati tena kwake kwa kukosa zawadi ya gari hiyo aina ya Toyota Harrier, ilikuwa mpya kabisa ikiwa imetoka kuchukuliwa kwenye yadi ya kuuzia magari. Sasa video ile ikaenda viral sana kiasi kwamba kuzua mijadala mbalimbali kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, asasa kwa watu ambao wako kapo, yaani ni wapenzi, kwa kusema kuwa kwa kile ambacho kimetokea, je, kapo zao ziko salama? Watu wengi sana waliweza kuishia kupitia sehemu mbalimbali, status, lakini vile vile Instagram, TikTok kwenyewe, Twitter na maeneo mengi sana. Gumzo ilikuwa ni ile video ambayo ilikuwa imesambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo challenge hiyo aliifanya Kiredio. Sasa story ni kwamba kilichomkuta Kiredio, akaunti yake ya TikTok imeweza kupigwa ban, yaani kufutwa na TikTok wenyewe. Akaunti hiyo ya Kiredio ya TikTok ilikuwa na jumla ya followers zaidi ya 396,000, lakini vile vile ikiwa na likes zaidi ya milioni 5. Lakini kupitia kwenye Instagram ya Kiredio ameweza kuandika kile ambacho kimemkuta na kuweza kuonyesha msikitiko mkubwa sana kwa kiasi cha juu. Kiredio aliweza kuandika maneno yafuatayo baada ya kuweza kuposti ile screenshot ambayo ame screenshot pale TikTok ya akaunti yake ambayo imepigwa bani. Kiredio ameandika maneno yafuatayo na hapa namnukuu: "Da, tunapitia mengi sana katika mapambano yetu. Akaunti yangu ya kwanza ilifutwa ikiwa na followers 100,000. Nikafungua hii hapa imefutwa na followers 400,000 kasoro. Tena ile ya kwanza nilipewa sababu, ila hii hapa hakuna sababu niliyopewa, hivyo kuonyesha akaunti yangu imeripotiwa sana. Nimefanya nini kibaya mpaka mripoti akaunti yangu? Da, moja ya siku mbaya sana kwenye maisha yangu. Nimepoteza moja ya ofisi ambayo ilikuwa najua nakula nini, navaa nini, nalala wapi na familia yangu nyumbani inaishije. Tena nimepoteza kipindi ambacho nilikuwa naitegemea sana kwenye show yangu ambayo nimeiandaa this November. Sawa, nitasimama tena, kipenzi cha wanachuo." Mwisho wa kunukuu. Ukiangalia vizuri ujumbe huu ambao Kiredio ameweza kuuposti hapa, ni masikitiko makubwa ambayo ameyaonyesha kufuatia kwamba tayari kitu kama hichi kilishawahi kumkuta hapo mwanzo baada ya akaunti yake kufutwa ikiwa na followers 100,000, na hii ni nyingine tena ikiwa na zaidi ya followers 396,000. Hiki ambacho kimetokea hapa, watu wengi wameweza kuumizwa nacho sana kupitia kwenye upande wa comments za Kiredio, kupitia kwenye hii posti ambayo ameweza kuiposti hapa. Wasanii kama akina John McKean, lakini vile vile wachekeshaji kama akina Mr. Mwanya wameweza kumtia moyo na kusema kuwa hii akaunti wataipambania kwa kadri wawezavyo ili iweze kurudi. Kufuatia hiki ambacho kimetokea baada ya akaunti yake hii kuweza kufutwa, licha ya kuwa anaihangaikia iweze kurudi, Kiredio ameweza kufungua tena akaunti mpya ya TikTok na kuweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuwaambia watu kwamba akaunti mpya tayari nimefungua. Lakini Kiredio aliweza kuposti akiwa ameshika uso na kuweza kuandika maneno yafuatayo hapa na nukuu: "Tusichelewe kusimama tena, naamini kila jambo linakuja na neema yake, pengine Mungu kaandaa jambo kubwa zaidi ya nilipo leo. Akaunti mpya TikTok jina Kiredio _, linki ipo kwenye bio yangu pia. Lakini TIA jiandaeni na iPhone 14 hapa, inabidi imfate mdada mmoja huko. Lakini pia nimeanza kupata kazi hadi za kwenda mkoani. Top top, mwezi wa 11 tunaifunga nchi na Kiredio Show. Wewe jiandae tu kwamba mwezi wa 11 kuna jambo. Asanteni sana ndugu zangu kwa simu na jumbe za kunitia nguvu. Mapambano yanaendelea. Kipenzi cha wanachuo." Licha ya kuwa akaunti ya Kiredio imeweza kufutwa, lakini hajakata tamaa kwa kuweza kufungua akaunti mpya ambayo tayari amekwisha itangaza na kusema kuwa linki tayari ipo kwenye bio yake, hivyo watu wakimbie na kwenda kumfollow. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wengi sana kuona akaunti zao zikiwa zinafutwa hapa na pale, kwa sababu sio kitu cha mara ya kwanza kushuhudia hiki ambacho kimetokea, kwa sababu Kuna akaunti nyingi ambazo zimekuwa zikifutwa, na licha ya kuwa zinafutwa, lakini wamiliki wa akaunti hizo wamekuwa hawakati tamaa, kwa sababu hiki ambacho kimetokea kwa Kiredio, unaweza kusema kwamba huenda ile challenge ambayo ameifanya Kiredio imeweza kusababisha yote haya kutokea. Labda watu wanaweza kuwa wamepoteza mahusiano kwa namna moja ama nyingine, hivyo wanaona ni bora tu wafanye kitu ambacho wao wataona kwamba wamekomoa au kwa namna moja ama nyingine wameridhisha mioyo yao. Lakini kiubinadamu sio kitu kizuri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipambania maisha yao kupitia akaunti hizi za mitandao ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, YouTube, zimekuwa zikiwapa maisha. Hivyo anapotokea mtu kuweza kumrudisha nyuma sio kitu kizuri, kwa sababu ni kama umeua maisha ya mtu husika. Sasa mtazamaji wa ZTV, hii ni ZTV, ilikuwa karibu na sisi kupitia chaneli yetu pendwa kabisa. Basi tunakuomba uweze kutusubscribe, lakini sio tu kutusubscribe, lakini vile vile kugusa alama ya kengele ambayo itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kupitia jumbe za notification kwenye simu yako. Lakini vile vile usiache kulike video zetu kama kawaida mtazamaji, vile vile kukomenti, lakini hata basi ukiwa mtazamaji kushare, ambapo tumekuwa tukikupatia taarifa zetu nyingi kabisa na za moto, ili uwe wa kwanza kufaidika na taarifa zote ambazo tumekuwa tukikupatia kupitia meza yetu ya habari ya ZTV. Na hii ni ZTV. Asante kwa kuendelea kutuchagua kuwa nasi siku zote.